Kumekuwa na a silent sacrifice giving of innocent souls. And this silent sacrifice giving was offered to a cult by a politician. Nisikize vizuri sana. This silent sacrifice giving was offered to a cult by a politician. And the main target was the innocent souls. Wale chokora. How many were they?
Were they 9 or 7? 9.
Walikuwa wa sita.
6. Okay.
Six. Six street kids. How did these six street kids die? Walikufa aje? Can anybody tell us? Because you are a media personnel. There are media personnel in Nairobi. There are CCTVs in Nairobi. You know when a cult is taking its sacrifice, kama hauna jicho la tatu, you cannot notice. Hauwezi ukaona how they are doing their things. Nyinyi mtaamka tu mkutane na mili either already taken in the mortuary ama zimelala tu pale barabarani, and there will be no signals or signs of the people who took part in the killings of these innocent people. That's why pale Nairobi hawa machokora, I'm sorry to use that name, hawa street kids ambao hawana nyumbani, hawana watu wa kuwasaidia, hawana mahali homage, walikuja wakatolewa sacrifice. And the worst of it, if you look at this photo, the worst of it, Mr. Pashwa, baada ya watoto kutolewa kafara.
Hello viewers, welcome back to yet another episode right now, right here on Pashwa TV. My name is Zadok Thomas, and if you're joining, thank you so much for always joining. I don't have any other way to appreciate you, but just to say thank you so much. If you're watching us for the first time, welcome. Click that subscribe button right away, and also don't forget to turn on the notification bell icon so that whenever we upload videos right here on Pashwa TV, you'll be the first one to get notified. Also, we have activated the membership button. You can always click that membership button and join. You'll buy your favorite pack, and by that, you'll be supporting us to ensure that you will keep on creating quality content for you guys. So today we have a guest who is not new right here on Pashwa TV. He has been here severally. He has been teaching us matters spirituality, and most of you have appreciated. I've seen the comment section. Most of you are appreciating. You are saying that indeed, since you began listening to his teachings, at least there are some changes in your lives. You have seen God working in your lives. So welcome, Wiseman Clinton.
Yes, the mighty Wiseman.
Why are you mighty?
You just don't call my Wiseman.
Why are you mighty? Are you a follower of war?
I am mighty. Let me tell you, I'm not his part of his followers, but I am mighty.
Okay.
There's a secret God told me. They should now start calling you mighty because there's some level I'm taking you to. So lazima mambo yana vindu vichenjanga.
Why not mightiest?
I have not reached that class. Yeah. Even in a class, you cannot just start from class 1 to class 8.
Yes.
You must follow a procedure.
Yes.
Wakati unakosea mtu wa Mungu heshima, like I saw on Radio 47, on Radio 47 pale kwenye TikTok, there was this lady called Samira. Samira Mohamed.
Yes.
Samira Mohamed alikuwa anapiga pale story na Bill Mia pamoja na Mbaruk. And in part of their conversation, she was describing how she went to Pastor Owuor's house na how everything was about, vile walikaribishwa. And kuna kitu moja ilinikasirisha sana in her talk. Alisema tukiwa tumekaa sitting room, hako kamutu kakashuka kwa stairs, kalikuwa kanashuka kwa stairs, alafu tukasikia sauti, "How are you, man of God?" So you see, this lady is very young, but is disgracing somebody who has helped millions of people.
Anaita mtumishi mightiest prophet kamutu.
Hako kamutu kalikuwa kanashuka. That is demeaning the mighty prophet of God. Even if that person is not true, it is only God that can judge, not that lady. Because number one, she's not a Christian, she's a Muslim.
So thank you so much, Mr. Pashwa. It's a privilege and another moment being hosted on Pashwa Medias. I'm not taking this for granted. I am humbly welcomed here. And also, secondly, I want to thank our great viewers because every time you upload something with my image, they click it and they make sure that they are doing it to the top. I'm not taking that for granted. I just want to appreciate them because they are my people and I am their servant. Therefore, I am doing exactly what they are expecting me to do. So thank you so much, Mr. Pashwa, for another moment here at Pashwa Medias. Yes.
Yeah, thank you for finding time. Sometimes it's not easy.
Yeah, it's not easy.
Yeah, so just getting some time to sit here for 40 minutes and talk to them is not easy.
Even I received a certain call. Mtu anasema, "Hey, mtumishi, we have seen you, you have time on media 24 hours and tukikutafuta kwa simu hatukupati." There's time for everything. There are time for me to answer text messages on the WhatsApp. There are times for me to receive calls. Like right now, people are calling, but I'm not receiving the calls. Why? I am busy enlightening those who want to be enlightened. I am busy online because I will not have this opportunity every time. In a week or in a day, it comes once. But I will have my phone 24 hours and I'll talk to my people. Yes.
Okay, we have seen several things happening. Like, I really wanted to talk about the Nairobi thing, whereby we saw some, were they nine bodies?
Ile Makafara ya wana
Yes, those kids.
Makafara ile takataka.
Those two kids.
Wanasiasa wameamua kutoa watu takataka. I call them takataka because when you sign an agreement with a certain cult, ukishaandikishana mkataba na cult kwamba I am a member of this cult, there are good and bad consequences. Unanisikiza vizuri, Mr. Pashwa? And on Shims Media yesterday, I was telling people, be ready and prepare your kids kwanza kupotea. Why? Because it is now time when cults are demanding more. Because in Kenya, like some months ago, the cult was actively acting in Uganda and Tanzania, where we saw hundreds of young people dying and there was nobody to be put in custody for the death of these young people. Now in Kenya, I'm saying this, Mr. Pashwa, parents should be aware. Parents should prepare. If they are not going to take good care of their kids, then their kids wanaanza kuenda kupotea mmoja baada ya mwingine, watoto wao wanaanza kuenda kukufia shuleni mmoja baada ya mwingine, because it is 2026, some months to general election, which will happen next year here in Kenya.
Yeah, in August.
Therefore, men and women who wants to sit on the throne, they must seek power through a back door. Despite them campaigning and seeking votes from people, they must also seek another way of which will make them to be loved by the people. And this way, unapata kwamba they now start a conversation, a relationship in a cult. And whenever you sign an agreement or whenever you endure yourself into a cult, be sure that they will give you, yes, but you must give back. And before you give back, you are the one to give first. That's why if it is something, if you're going to an agreement with a certain cult, as a family, you don't want uongozi kama you don't want any seat as a politician, unaenda tu kule kutafuta utajiri wako binafsi, this cult will demand some things from your home. Utapata kwamba there are some families which the demand of the children in the family wanakuambia, "Okay, unataka utajiri, unataka malori na magari, okay, mtoto wako wa kwanza tunamtaka." Na nataka nifundishe watu waelewe kitu moja, Mr. Pashwa, and I want them to listen to me very carefully. There are different types of cult. Kuna ile cult ambayo iko pale Kudestroy, kuharibu, haichukui completely. Na kuna ile cult yenye inachukua completely. Kuna cult ukienda watakwambia, "Okay, now unataka utajiri, yes, tupatie mtoto wako tufugie ndani vitu zetu." Unapata maboma, some rich families, there are some people, vulnerable people in those rich families. They are not vulnerable or they are not disabled. It is because the cult, the father or the mother or one member of that family signed an agreement with, they demanded a homage. So for them to get the homage, lazima wachukue mtoto mmoja wafugie ndani hiyo vitu. So this mtoto hatakuwa sawa.
So cults is same as genes, the majinis.
Definite. Yeah, ni, okay, no. Majini ni tofauti na cult. Nataka unielewe. When you are in cult, you can own majini.
It's One of the products that you are given.
Unanisikia? No. Cult is like a home.
A home.
Majini is like an agent. Like for example, wewe si uko na boma yako na hiyo boma yako umeiturn into a certain cult ya kukunywa damu. So utahitaji majini ambayo utakuwa inaituma katika kazi za kukunywa damu. Unaelewa? Kazi za kufuga. So ukishaingia kwa cult ya mtu mwenye ako na cult ambayo ina deal na majini, mapepo ambayo haitaki damu, inafugiwa ndani ya mtu, unapewa kitu ambacho mtoto wako akitumia, hilo pepo linakuwa limefugika ndani ya mtoto wako. And through that, the blessing of that family inakuanga impacted. Nimesema this several times na nikirudia. Kuna familia mkiziangalia ni matajiri, lakini in those rich families kuna mtoto zuzu anatoka tu mate, kuna mtoto tu yani anakaa with the disability, yani hafanani kabisa na watu wa hiyo familia. It is because that cult ilimchagua yeye. Now what happened in Nairobi ambayo no politician has talked about, no one is talking about it. In Nairobi recently, it was so sad, Mr. Pashwa. First of all, it was so sad. Even tukianza kuchambua the picture in everything, mimi nataka Mr. Pashwa, wakati nazungumza hivi, utaweka hiyo picha pale kwenye video so that the people I'm talking to, they can see the reality that I'm talking about. In Nairobi some weeks ago, kumekuwa na a silent sacrifice giving of innocent souls. And this silent sacrifice giving was offered to a cult by a politician. Nisikize vizuri sana. This silent sacrifice giving was offered to a cult by a politician. And the main target was the innocent souls. Wale chokora. How many were they?
Were they 9 or 7? 9.
Walikuwa wa sita.
6. Okay.
Six. Six street kids. How did these six street kids die? Walikufaje? Can anybody tell us? Because you are a media personnel. There are media personnel in Nairobi. There are CCTVs in Nairobi. You know when a cult is taking its sacrifice, kama hauna jicho la tatu, you cannot notice. Hauwezi ukaona how they are doing their things. Nyinyi mtaamka tu mkutane na miili either already taken in the mortuary ama zimelala tu pale barabarani, and there will be no signals or signs of the people who took part in the killings of these innocent people. That's why pale Nairobi hawa machokora, I'm sorry to use that name, hawa street kids ambao hawana nyumbani, hawana watu wa kuwasaidia, hawana mahali homage, walikuja wakatolewa sacrifice. And the worst of it, if you look at this photo, the worst of it, Mr. Pashwa, baada ya watoto kutolewa kafara, they were taken in a mortuary. The same same cult iliwafuata kule mortuary with an aim that miili yao wakati inaoshwa, you remember the process nilikwambia? Let me tell you, when somebody dies, there are three major process which takes part kwa mwili yake. Kuna embalmment, kuna beautification na kuna inaitwa postmortem. During all this process, there are some body parts which hata ushone hazirudi kwa mwili.
Now, the same cult ambayo ilitumika kutoa sacrifice ya hawa watoto walikuwa wametuma their representative aende akisha amepata hata maji ama hata viraka za nguo za wale watoto, because there is power in what you own. Kama saizi Mr. Pashwa, wewe ulale na bibi ya rafiki yako, then huu rafiki yako ajue na akuje kwa mtu kama mimi, I will advise him, "Are you friends with Pashwa?" Ataniambia ndio. Then nitamwambia Pashwa anapenda kofia. Enda tu kama umevaa kofia yako, then uvue hiyo kofia yako umvalishe kwa kichwa pap. There's something that will happen to you definitely. I know people don't believe that, but African traditions still works. Kuna kitu itafanyika kwako. So anything that you own, hata socks, ukivaa socks Mr. Pashwa utoe na mtu mwingine aichukue, aende ajue vile ataitumia katika jicho la tatu. Kuna vile atafanya nini? Ata benefit. Now what am I saying here? After these kids were taken as sacrifice by this cult, bado walifuatwa mochari, na kule mochari kuna mambo iliendelea kule. Ukiwa na uwezo wa jicho la tatu you can see just like me. Kuna mambo yaliendelea kule, na haya mambo yaliendelea, it is so bad. Trust me you, hata baada ya kutoka mochari hawa watoto wanapelekwa kuzikwa pale Lang'ata makaburini, right? You saw the picture.
Yes.
What was happening at Lang'ata? Masanduku zimetandikwa pale chini, hatukatai, kwa sababu let me tell you Mr. Pashwa, saizi ukikufa then you wake up na ukae kama uko kwa casket, you'll be shocked. Why? Utakuwa umebebwa na watu zaidi ya sita. Utakuwa umebebwa na watu wangapi? Zaidi ya sita kwa mabega. Uko juu. They are lifting you up because you are vulnerable. You don't have the ability of lifting yourself. They are lifting you up when you're dead because they want to help you. They know you are helpless. Now, right now, you are still alive. Pata shida hapa. Unaona hata mtu kuvuka tu barabara hivi miguu miwili kuja kusaidia, it will be so difficult.
Yes.
They will only show to you when you are vulnerable, when you don't have that help, when you don't have the ability of helping yourself completely, when you are not breathing anymore. They will come more than enough to you. Lakini saizi ukiitisha msaada, utapata kwamba watu wengi wanakutema, even wale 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 wenye wanakubeba kwa mabega, they will not even want to associate with you. Have you ever asked yourself, katika matanga mingi watu gani ndio huwa wanazika watu? Pastor huwa ashiki mchanga. Pastor ni kusoma tu na anaachia walevi. Anaachia walevi, walevi ndio wanabeba, walevi ndio wanakuweka kwa shimo, wanakufunikia mchanga. I want people to go and reverse that thing. Revise it na uniambie what do you think about it. Wewe umaiona nani wachimba kaburi ni wakina nani? Wachimba kaburi ni vulnerable people. Most of them are vulnerable people. Now what is happening in Nairobi? Hawa watoto wamekufa, wametolewa kafara, wamefuatwa mpaka mochari, na ndia hawa bado wanafuatwa mpaka mahali pa kuzika. I was so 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 sad to see the kind of photo that was on the top of those six caskets. Watoto ndio, kuna mama alijitokeza kununua the six caskets. Anasaidia watu ambao hawajiwezi. Yet I want you to have a pictorial look at what is behind the casket. Ni watoto wengine ambao hawajiwezi, the street kids. In fact, some of them hawana manguo, wamesimama pale nyuma kusindikiza wenzao. Now umetoa pesa yote, umenunua hizi six caskets. On top of it, you go ahead, print calendar. What does the Bible says about sacrifice? Hata sadaka kanisani. Biblia inaongeleaje kuhusu sadaka kanisani? I don't know if you read that story of an empty sacrifice. There were some people going in the church. Kulikuwa na mtu tajiri sana na kulikuwa na mtu mwingine maskini sana. These two people went wakati wa kutoa sadaka. Na huyu tajiri akaenda Akaenda akitembea hivi hivi akionyesha zile pesa zake zenye anaenda kutoa kwenye hicho kipochi cha sadaka. But maskini akaangalia kwa mfuko wake na akapata there is only one coin mbele na nyuma. It was the only coin in his pocket. Huyu maskini akashikilia hiyo na mkono wake wa kulia, akaipress, akasema, "Naenda kuitoa kwa sababu najua Mungu wangu atanipa zaidi." Huu tajiri anaenda kutoa, anabeba mpaka anaonyesha hii, anajaribu kuweka, anatoa. Unaona kama vile watu wanafanya harusi vile wanavalishwa. Anajaribu kuweka, anatoa, anataka kila mtu aone. Jesus came and told us that hiyo sadaka ya ule mtu tajiri in English inaitwa empty sacrifice. Na that sacrifice ambaye huyu maskini alitoa, that was the meaningful of a sacrifice. Alitoa na moyo, he gave out what he had. Na huyu mama amekuja, amesaidia kweli, amenunua masanduku, amesaidia waliokufa, lakini picha pale nyuma haizi saidia walio hai. Then anataka kutangazia dunia nzima kwamba mimi ndio nimesaidia kununua masanduku ya hawa waliokufa. Anaenda na print calendars, na katika kila sanduku anaweka nini? Picha yake. Mr. Pashwa, are we doing that? Is it correct according to you? Okay, umesaidia mtu, must you print it on a T-shirt that umemsaidia? Must you print it? That was so bad and sad. Mimi najua kwamba she wants to be a governor of Nairobi. Only that kama hata repent hiyo, hata number 4 hataona. Because the spirits of the innocent kids, I'm not saying that she's the one who killed the kids. Maybe somebody else alitumika kukuja kutoa sacrifice hawa watoto. Then yeye akakuja kwa njia ya kusaidia, but ile njia alikuja nayo kusaidia, Mr. Pashwa, it was not the correct way. It was not the correct way. Printing calendars, unaweka kwa masanduku, unasema tu hii wewe ndio umenunua, hii wewe ndio umenunua, hii wewe ndio umenunua. So what? Umenunua, then how have you helped? Hata bila kununua hizo masanduku, hawa vijana bado wangezikwa, hawa watoto bado wangezikwa. Ni watu wangapi wanazikwa katika mass graves? Ni mass graves ngapi ziko Kenya hii? Mingi sana. And people are being buried there from nini, ile rule ya government inasema kwamba mtu akikaa katika mortuary for a certain period of time aende azikwe. Na wale huwa hawazikwi na masanduku, wanaenda wanachimba kaburi kubwa, then hizo mili zote zinamwagwa pale na kunafunikwa. And in a period of time utaona tipa zinakuja zinalima pale mahali inakuwa flat tena, wanachimba makaburi mengine. So mimi nataka niambie wazazi, they should prepare. The season we are in, it is a season of young blood. Damu ya watoto ndio inatakikana sahii kwa wingi. Kwa sababu wacha nikwambie viungo ambavyo vinahitajika na politicians. Politicians, for them to sit on the throne, there are some who sits on the throne in a genuine way. Kuna wengine wanakalia zile viti kupitia njia ya mkato. So kichwa cha mwanamke, I don't know if you are listening. Kichwa cha mwanamke kiko on high demand because kuna uwezekano ya jinsi kinasaidia. Like in Kenya, when you have the votes of the women, you are good to go.
You can win.
You are good to go. Right now, kichwa cha mwanamke, wasichana wetu huku nje, mkuwe makini sana. Your heads are on demand by cults. Mkono wa right, mkono wa right, this right hand, meno, then kichwa cha mtoto. Those things are on demand sana. I think nitakuchambulia baadaye nikwambie how each is used in a cult, because mimi long time ago nikijifunza mambo na tradition, kukuwa traditional herbalist, kila kitu kiungo cha mwili wa binadamu kiko na manufaa yake katika kazi ya cultism. Ndio maana utapata sometimes when they kill people wanatoa ulimi, Wanatoa matiti na hata sehemu nyeti wanazitoa because they are being used somewhere to do or perform some things in a cult that dwells with these people. Then Mr. Pashwa, I remember last year we did with you a certain video in December.
Yes.
Nikakwambia mambo ya Raila Odinga sijataka kuongea because when I talk mambo ya Raila Odinga, when I talk it will bring more chaos in the country. Na nikakuwa nataka kuambia watu about cult. Unajua Mr. Pashwa, India is popularly known as the devil's land. Do you know that?
No.
India is popularly known as the devil's land. Why am I saying this? A continent or a country with more idolatry ni country gani? The likes of Baalism, Shiri and whatever.
Buddhism.
It is India. You remember mzee wetu hayati Raila Odinga, when he died, there are a lot of things that happened. They had to take his spirit. Na nataka unishikilie vizuri Mr. Pashwa, unishike vizuri sana. They had to take Raila's spirit to India to fool Kenyans that Raila was in India. In reality, he was still in Kenya.
They took the spirit.
The spirit of Raila Odinga was taken to India. That's why wakati Raila Odinga alikufa, Kenya organized a plane ya watu kwenda kuchukua mwili wa Raila Odinga wapi? India. No one, including his daughter, was allowed to view the body of Raila Odinga in India. Why? Because in that casket there was no body, but the spirit of Raila Odinga kwa hiyo sanduku. That is why even Mama Ida Odinga never bothered getting out of Kenya to go there, because she already knew where Raila was, and she had been promised to be given a certain position and a certain amount to keep quiet. That's why when you listen to Ruth Odinga, she's contradicting, she contradicted herself. Anaambia watu, unajua Mr. Pashwa, let me teach you, I know you don't know. Wacha nikufundishe, and also the viewers. Ukiwa na mgonjwa ICU, then huyo mgonjwa akufia ICU, hiyo mashini haiwezi fungwa na doctors. One of the family members ndio anafaa afunge hiyo mashini. Lazima kukuwe na family member. So when you listen to a false story from huyu mtoto, huyu dada ya Raila alikuwa anaitwa Ruth, eh?
Ruth.
Ruth Odinga anasema when she went there na akafunga hiyo machine, akajua kwamba Kenya has lost. Unasikia? Wakati alifunga hiyo mashine akajua kwamba Kenya has lost. But previously tuliambiwa Raila alikufa akiwa anapampiwa, not in the ICU. And I want us to make sense kidogo. Unasema Raila died akiwa na wewe India. But when members of parliament, when Kenyans were going to pick the body of Raila, she was in the plane going to pick Raila too. So kuna vitu mimi sikuwahi taka kuongea. Mimi sikuwahi taka kuongea. Na ndio maana nasema wacha ninyamaze. When you live a spiritual life, there are things you see, and when you say, italeta shida.
Yes.
So for those believed that Raila died in India, we are sorry of you. Continue believing in that. Mzee wetu alikufia hapa. That's why hata wakati alipelekwa pale bunge, bunge hakukuwa na security. The government knew watu watavurugana pale, alafu hawataonyesha, hawatakubali mtu a view the body of Raila. That casket haikuwa na mwili ya Raila.
Okay.
The spiritual man. They played a role. Wewe angalia, a former prime minister anaenda kuchukuliwa kwa airport. There's not enough security. Mpaka inafanya Wajaluo Wanaingia kwa airport, wanapanda paka kwa ndege. The government planned for everything. Walitaka kutoke hivyo commotion so that because wangesema sanduku lifunguliwe, Raila was not in the casket. Si ilipelekwa nini ikarudishwa because they had taken the wrong casket. Ndio ikabidi sasa waenda wachukue Raila wa ukweli wamlete sasa, wamtoe mahali penye walikuwa wamemweka. Junet Mohamed, mtu mwenye amesafiri na baba countries zote. He couldn't go to pick Raila's body. Even Mr. Pashwa, let me tell you, the norm of an African man, wewe ukikufia Mombasa saizi ama ukufia Nairobi na bibi yako iko ushago, lazima bibi yako atatoka ushago aende achukue mwili wako akuje nayo. Unanisikia?
Yes.
So kulikuwa na vitu zilichezwa and Kenyans should prepare for a truth. Kuna ukweli unakuja kufichuka, na naomba Mungu sana ufichuke kabla ya 2027 because itafungua Wakenya wengi sana macho. Itafungua Wakenya wengi sana macho. There are some deaths which are happening in our country. And I want to tell the young youths who are watching this, don't be driven by money. Don't be driven by money. Because anything you receive, trust me, you will pay for it. This money, today people don't fumble to steal money in how much from State House. They fumble to steal money in kilograms. KG. Wewe leo umetoka na kilogram ngapi? Unasikia nimetoka na 50 kg. That is the measure of amount they are measuring. Me, I can just question this government. Niwaambie, why can't you just serve God and serve the people? Kwa sababu hii sarakasi umeona hata Pastor Dr. Owuor analetewa ni siasa tu imeingiliwa, Mr. Pashwa. Yeah, there's somebody behind everything. There's somebody behind everything. The same same TV that aired imeenda kumchunguza na kufanya sijui sarakasi gani, sijui nini nini. They have tried not once. Hii si mara yao ya kwanza. Hii TV ambayo inajaribu kufuatilia maisha ya mtumishi wa Mungu Pastor Owuor walijaribu wakati fulani. And let me tell you, Mr. Pashwa, I think spiritually I'm seeing a war from government officials who are serving different religions are fighting other religions. You summoning out that you cannot do a miracle. You are doubting our God. I was so upset with the statement of Aden Duale. The other statement that wewe mtu ambaye uliandaa hiyo crusade, you are calling the mighty man of God wewe mtu. When people are calling you honorable, why can't you call, hata kama si lazima muite mighty man of God, why can't you call him wewe Dr. Owuor? Because he's a doctor by profession.
Yes.
Wewe Dr. Owuor. So he's saying wewe mtu ambaye uliandaa hiyo crusade Nakuru, tunataka tujue hizo miracles ulifanya aje? Hakuna miracles zinafanywa. So you are doubting our God. Na huyu msichana ambaye nimekuambia anaitwa Samira Mohamed. Samira Mohamed is not even a Christian. She's a Muslim too, just like Aden Duale. Na yeye ndio anachunguza the work of God in Christians' life. Kwa nini yeye anachunguza maisha ya mtumishi wa Mungu wa dini nyingine? Kwani hatuna wanahabari wa TV47 ambao ni Christians ambao wangefanya the same work? Na mimi nataka niambie wakina Billy Mia, na sifichi Mr. Pashwa. Billy Mia, hicho kicheko mnacheka because I was listening to akina Billy Mia today in the morning on a session wakisema ati na mtumishi wa Mungu anatumia mtu 20,000 20,000, kwani huyu Mungu wake hana pesa?
That's mockery.
That is mockery. You are mocking God. Watu waende wasikilize hicho kitu. Unasema kwamba yani a whole prophet, mighty prophet of God like Prophet Owuor anatumia mtu 20,000, kwani huyu Mungu wake hana pesa?
So we uko na kazi unalipwa na TV 47 ama Radio 47, unalipwa that amount of money. There are some people wanapiga magoti every morning and every evening so that God can provide the 20,000 for them at least in a month's time. Unanisikia Mr. Pashwa? Kuna watu wanapiga magoti wakiomba hiyo tu 20,000 kwa mwezi mzima, lakini hawapati. Now you are mocking the 20,000 that the mighty man of God hakuwa force. Mulipeana namba zenyu wenyewe ili mfanye nini? Mpokee. Hakuwa force, hakuambia mtu, hakuwa force. Kama hamungetaka, you couldn't have given the number. Hamunge allow kupokea that money. So walipokea hii pesa, walipofika kule kwenye studios, mdosi wao akawakataza akamwambia hiyo pesa hamwezi mkachukua. It is then they decided to reverse the money. So Bill Mia na Mwalimu Baruk, is it Mbaruk ama nani? Hiyo kipindi anakuanga na nani? Mwache kumock God. Our God cannot be mocked by your careers. Mnaweza kuwa presenters wakubwa sana dunia mzima. Mnaweza kuwa mmefanya kazi kubwa kubwa, but don't mock God with money. I'm warning you. Stop mocking God. Our God can never be mocked by your silly jokes. You can take me to court where you want. You can summon me. But I'm telling you, I have watched you in the morning. Munacheka, munasema kwani huyu Mungu wao hana pesa ndiye anatumia watu 20,000. 20,000 is much money to some people. 20,000 can turn a life of a person. 20,000 inaweza badilisha maisha ya mtu. Nyinyi kama mmebarikiwa mko na pesa, not everybody. Our God can never be mocked. And Mr. Pashwa, I want to promise you, before the sun and the earth, it will not take long. God can never be mocked. How many people have mocked God in the Bible? How is their ending? How did they end? Our God can never be mocked. Take this to the bank. Take this to your priest. Take this to your mosques. You can never mock our God. Hamwezi mock Mungu. Our God can never be mocked. Mimi, I'm not siding with Prophet Owuor. But why should Muslim journalist and Muslim minister, kwa sababu Duale is a Muslim, why is he questioning the work of God in Christians' life? Kwani yeye haamini kwamba Mungu anaweza akaponya? The last time I went to Isiolo, Mr. Pashwa, what did I go to do in Isiolo? Nilienda kufanya nini Isiolo? You can tell them. Kwa sababu mimi nimewambia paka nimechoka.
Okay.
I went to Isiolo to witness somebody ambaye aliponywa ugonjwa wa saratani.
Yes, it was a miracle.
Cancer. It was a miracle. Now these people wakipata hiyo habari kwamba I traveled to Isiolo to go and witness what God had done, wataanza kuquestion which God is that? They will hao kina Bilimia wataanza kucheka kwa Radio 47 wakimock, wakifanya mockery, wakicheka, saratani haiponywi, haifanyi nini, wakicheka kwenye microphone. Let us see how they will end. It will not take long. You cannot mock God. You cannot mock God.
Okay.
Mwache kuchukulia kunyamaza kwa Mungu, then you start mocking him. If you have some differences with people, mwache kutaja Mungu. Kwa sababu I'm questioning them because Mr. Pashwa, in their statement, wanasikia wakisema kwani Mungu wao, was it necessary wataje Mungu? Was it necessary wataje Mungu in that statement? Achaneni na Mungu kabisa. We know what you guys believe in. Your cults tunazijua vizuri. Achaneni na Mungu. Bilimia na huyu msichana, achaneni na Mungu kabisa. You can take me where you want. Nipelekeni mahali mnataka. But hiyo ushenzi, I'm telling you, it will not take long. You cannot mock God. Yani Mungu ametulia tu, amenyamaza, anawaona vile mnafanya mzaa mkichekacheka kwa radio station, maelfu ya watu wakisikiza. You are mocking God in the ears of many people. Do you know how many people may inspire to mock God? Do you know how many people you have inspired to mock God? Because they are happy with what you are doing. They are happy with hicho kipindi chenu ambacho mnaendelesha pale katika Radio 47. But I'm telling you for sure, you will not mock God forever. And it will not take long.
And God is not going to do this revenge in heaven. Here. Mr. Pashwa, I told them about a story of a certain girl alikuwa anafanya CNN. Alikuwa anaitwa Caroline Nyaga. Caroline Nyaga, she was a great reporter. Alikuwa anafanyia a very big company hiyo ya CNN than the companies these people are working for. She used to earn a very big amount of money. This lady had been blessed by God. Namtumia katika mfano ili watu wajue kwamba God can turn things. This lady was so rich and famous mpaka akaanza kuitwa Caroline Nyaga Network ama CNN Network because jina yake ilikuwa inaenda na CNN. Now this lady, she was so daring. The way huyu Samira ako daring. Akaanza kuhoji mpaka waganga, wachawi, watu kama hao. One day kilimramba. Right now as we are speaking, this lady turned back to God na akaambia Mungu pole. She lost everything, the cars, the houses, the job and everything. She lost everything. Huyu msichana alitembelea 50 pastors, 50 of them kutafuta msaada. I don't know how many pastors huyu msichana anaitwa Samira Mohammed. I don't know how many pastors she will visit because she's a Muslim. I don't know if maalimu watamsaidia, siko sure. I'm not sure kama watamsaidia because it's not going to take long. Mimi si mshirika wa Pastor Owuor, but I'm just telling you, I am upset because mmemock God. Ukimsikiza vile anafanya mzaha na neno la Mungu pale kwenye radio station, Mr. Pashwa, hata wewe hutafurahia. I don't know if you have listened to her clips.
Yeah, I've listened to the clips, but now let me ask a question.
Yes.
Do you mean that now Owuor is perfect?
Let me tell you, if you want to question an individual, don't question God.
Okay.
And if you want to question a miracle performed, don't involve God in it. Question an individual. Kama mimi Clinton, unanisikia? Nimefanya kitu. Kuja uniambie, yani wewe Clinton unaweza patia tu hawa wanahabari only 20,000. Kwani Mungu wako? Is it must for you kuongeza kwani Mungu wako? Is it a must, Mr. Pashwa? It is not a must. Niulize, kwani wewe huna pesa? Kwani wewe huna pesa?
Okay.
You have been blessed, huna pesa ya kupatia watu maelfu. Na kwanza nawapatia pesa, mmeenda nayo, mmekaa nayo for some hours, ndio mnanirudishia. That means walitaka. They wanted this money. So they mocked God indirectly. Only the wise people can see this. And also, Mr. Pashwa, I want to ask you a question. I believe you have known Pastor Owuor for a long period of time.
Yes, since 2011.
Umemwona tangia zamani. Na even in the Bible, watumishi wa Mungu wamepigwa vita kila mahali. It is known. Hata kwenye Biblia kumeandikwa. But the Bible, one thing the Bible usually uplifts me with, inaniambianga katika kila mji mkienda na mkose kuheshimika, toeni mavumbi kwenye nguo zenyu na miguu zenyu na muache laana. I believe Pastor Owuor has done that. Itashika. Okay, you are questioning the word of God. Are you questioning the miracle or the process that these people are used to get healed? Pastor, do you believe in miracles?
For me, I do, because I've witnessed very many miracles in my life.
I believe in miracles too. Was it necessary watu wenye wanafanya investigation wakuwa Waislamu? Muslims. Was it necessary? Samira, Muislamu. Aden Duale, Muislamu. I know he is the one who ordered for the investigation to be done. Kwa hizi TV zao, hata zingine tutaacha kuona. I'm saying it. They can take me where they want. Waambie wanipeleke kule wanataka. Kwani hao ni akina nani? Kwani huyo mwenye wanaserve ni nani mwenye si hatumjui? Na hata wakitaka njia ya mkato hiyo ya pili tunaijua and we can use it perfectly. I'm sorry to say this. If Samira is not going to repent na aombe msamaha, I see half of her body dead. I'm sorry to say that. Hiyo ugonjwa inaitwangaje?
Is it stroke?
Yes, that one. I'm sorry to say that. And I want people here to save that for reference.
I'm sorry to say that, but that is what I saw in her. Aombe msamaha. The mockery of God wakina Bilimia wamefanya kwa Radio 47, waombe msamaha. They have mocked God. They have mocked God. Waombe msamaha. I'm seeing that coming and it won't take long. See, I'm telling you, save this video for reference. It will not take long. Fuatilieni maisha yao. You will tell me. Hata wengine naona magari zao ziki brum, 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 brum. You understand what I mean? Eh? You cannot mock God and get away with it. Kama baba ni wa huruma, watoto wake hatutahurumia. Personally, kama dadi amewahurumia, hakuna vile sisi tutahurumia. Personally. Baba si anahurumia? Baba si amenyamaza? You are mocking him, amenyamaza, haongei because he knows ako na watoto na wanaona kinachoendelea. We won't allow that. You want to mock my dad.
Okay. Okay, there is something you talked about, sacrifices which are going on in Nairobi.
I'm even sad.
Yeah, and maybe I think people should be careful because they're taking another route, these sacrifices. Now they're inviting people for a job. You see those posters which are being put on the walls in the streets. If you call that number, they take you to a place for interviews.
Yes. Then you are being slaughtered there like a cow.
They give you something like water to drink or a soda. Then when you wake up, you sleep. When you wake up, you find your kidney gone.
A sacrifice saizi, from now to, you remember the story of Shakahola?
Yes.
Shakahola ilianza mwaka gani?
2021, 22?
Shakahola ilianza 2019.
2019.
But Shakahola ilikuja kusikika 2021. A year to election.
Oh yeah, true.
Now people should be prepared. Wazazi, chungeni watoto wenyu. Wakienda shuleni wafuatilieni. Mjue wanatokaje shuleni, wanarudi aje nyumbani. Youths, take good care of yourself. Usione posta yoyote ya kazi unaenda. Hey. Kitawaramba. Si Mackenzie aliwaambia kitawaramba, si kiliwaramba. These people need body parts ndio wapate superiority ya kupata powers. Haya. Wengine wanasema nikiongea huyu kijana ni wazimu. Acha nikuwe wazimu, but I have enlightened the community. Si hata wanasema wenye masikio na wasikie.
Yes.
Yeah, it is said that way. Wenye masikio na wasikie. Mi nimewasaidia. Na mwenye anaona nimemkosea, there is the law of land. Unajua katika kila mahali, Mr. Pashwa, kuna law. Duniani kuna sheria za duniani. Hata mbinguni kuna sheria za kule. Na hapa duniani ukiona nimekukosea in my statement, take me where you want. Nipeleke pale mahali unataka.
Okay.
Tupambane na yote takataka yako huko. Tuone utafikia wapi. Even before thinking of summoning me. Ha, kitakuramba. Si mimi nakwambia? I just call a spade a spade. I don't know how to call a small or a big spade. Spade is just a spade. Na watu wapumbavu we don't need to spare them. Yeah. Kuna media hapa Kenya, we don't need to be watching. Yeah, we don't need to be watching. We don't need to be following some media here in Kenya. Because ni za kupotosha na kuchunguza watumishi wa Mungu tu. How does it help you? Mi nimekasirika sana.
In that expose that you're talking about, even though you are talking about that, you are condemning the people, the journalists. We saw the journalists look for the specific people who had witnessed miracles in quotes, and they found out that some people have never been HIV positive. What do you say about that?
You see, money can do anything, Mr. Pashwa. If I'm your enemy, I can find every way of making you down. I can even find that person you have educated. Na nimpatie pesa nimwambie, sema huyu jamaa used to sleep with you. He used to rape you. You will say that because of what you have on the table. Now, people are confused with money. Yeah? People are confused with money. So, if a miracle was done, it is God who knows. And if a miracle was not done, it is also God who knows. Who are we to judge others? It is only God who can judge. Why are we judging? Why? Okay, why are we investigating what God has done?
Hata kama Mungu hajafanya, why are you investigating? Because you want to expose. Why do you want to expose? Because there's something behind you ambayo inakufanya upige huyu mtu vita. Okay, tuassume hawana shida na Awor. Why is Samira saying hiko kimutu kilikuwa kinashuka kwa stairs? And when you listen to part of our conversation kwa radio, anasema I want to advise watu wa hiyo kanisa watoke huko. Okay, waende wapi? They turn to be Muslims. Nonsense. Why are you advising? Who are you to advise? You're just a journalist, a mere journalist. We have seen great journalists than you. We una advise kama nani? Nani amekupatia a Muslim? How do you advise Christians? Go and listen that conversation. Vile wana mock God wakicheka. Nimesave hicho kicheko, Mr. Pashwa. Nimeisave kwa simu yangu. Very soon I'm going to use it in a clip after kitu nangojea ifanyike kwao. Very soon. Wait and see. My name is the spiritual, the mighty spiritualist. Naona kinachokuja. Kuna zile naweza zuia na kuna zile siwezi. Mchezo kama hii siwezi. Wacha itendeke so that other peoples can learn from here.
Okay.
What do they say about experience? Experience is the best
teacher.
Teacher. Itawafundisha. I'm telling you for sure. You continue mocking people. Endeleeni kumock. Hata kesho fungueni kipindi kingine asubuhi. Mwalimu Mbaru kama sijui nani. Fungueni kipindi kingine asubuhi. Chekeni Mungu mkimock. Tutawapigia makofi na tuwasikize. Then you get big salaries, you mock 20,000. Kwani hii 20,000 umeishika mara ngapi? Some of you mlikuwa mnajifunika magunia. You could not even smell the 10,000, even 1,000. It was a very big trouble. Now you are mocking 20,000 that nyinyi wenyewe mlipokea, but baada ya kuambiwa ni mbaya ndio mnarudisha. Akili za kitoto za kipumbavu. Shenzi hawa. Attorneys anaita washenzi, ni washenzi. Yeah, nonsense.
So if it were you, if you were the journalist, you could have taken the 20K.
What does the law of journalism says? That when you go to work and you given money, you reject the money instantly. Not you reject the money after receiving it. That is the law of, unless you are a freelancer. A journalist mwenye ameandikwa kama wewe Mr. Pashwa, when you come to me na nikupatie pesa, you will take it because you need it. But yule mwenye ameandikwa, law yao inakataza kwamba popote penye mtaenda kazi hamfai kupokea pesa. Wao walipokea baada ya kwenda kuambia their nini director, ndio akawaambia hapana, hii pesa ni mbaya, rudisheni. Ndio akaamua ku reverse.
Okay.
And it was also a blessing. Kwani mtu akubariki na pesa unakataa? Mimi, how many people in this video do you want to bless me with money? I want everybody here to bless me at least with 300. My number is 0706 05 21 99. I will not reverse it. I will not. In fact, that number is written in the first comment pale. Ingia pale kwa comment, chukua hiyo namba. Copy. Enda kwa M-Pesa. Copy pale. Tuma pesa yenye iko hapo nayo. Ndio watu wajue our God is not mockable. And if you trust in what I'm saying, just type it amen. Andika hapo chini amen. Andika amen. Chukua hiyo namba yangu niwekee pesa. Yeah, I need money. Mi nataka money. Kwanza huyo Awor akiniita, hiyo pesa hiyo 20, I'm not saying because I want money from Awor. Mr. Pashwa, I have my own money. You know that. I have my own money. I live my own life. Awor simjui sana. But I'm protecting God. You cannot mock God through his servants. You cannot use other religion people to mock God. Kwani watu wangapi wameongea kwa Awor na sija react? Why am I reacting on this? I don't know how I can refer to this lady. Stupid. Jinga wao kabisa. Mwambie wanipeleke kule wanataka. Nitawaweka kwa nyungu hawa watu. Nitaenda hapa kwa mtoni hapa chini, nitaosha mikono yangu kwa hiyo maji inapita. It will never be well with them. Hata hiyo media hiyo.
Okay.
Wakina Bilimia waombe msamaha. Mna mock God kwa kucheka. Nitaenda kuguza mlima hivi mtashangaa nyinyi.
Don't mock God. Don't mock my father, Daddy. Don't. If you mock him, he will deal with you personally. You'll never see me physically, but spiritually I'll be with you. Ukiweka tu kifunguu kwa gari hivi, hap, ukianza tu nching, nimekaa kwa kiti ya nyuma na kungojea tu, na kungojea tu. Ukishafika mahali penye nimekutaimia, brakes zina loosen, tunasikia breaking news. Unaenda kulala, unaamuka, unapata part moja ya mwili yako haifanyi. It is possible. Naongea na hasira sasa, Mr. Pashwa. Niko na hasira. Right now niko na hasira. Watu wanitumie pesa nipumue. People send money to that number pale kwenye comment section ya kwanza. Just send money. I don't want, na sitawarudishia hiyo pesa. Nitawaombea tu. I'm so sad. I don't know if we can end this interview because mahali tunaenda nitakosea mpaka sheria ya kidunia. Yes. Nitaanza kuongea vitu nikosee mpaka sheria ya kidunia. Na spiritualists, we respect both law. Law za huko kwetu na za hapa kwenyu.
Okay, thank you so much for finding time. We shall keep on hosting you because we have seen people give testimonies in the comment section that your teachings are really changing their lives. They are making an impact in their lives. And some people are asking questions, several questions. Like there is somebody who wanted to talk about cultism in details.
Yeah, indeed. Sasa we will just organize.
Yeah, so
I have a nime by the way guys, saizi tuko na media personnel wengine tumehire, tunaanza kufanya nao kazi. Mtu ajitokeza asimamie mishahara yao. Kwani how much is that? Mtu ajitokeza aseme mimi nitasimamia mishahara ya the teachings, but you upload every day, muende live. Msimamie mishahara, and that number ambayo iko pale kwenye first comment, ekeni pale pesa zikijaa tu, tunachukua kidogo tunawalipa mishahara, zingine tunalipa bills na hapa na pale. So nataka tuanzishe teachings zitakuwa pale kila saa, Mr. Pashwa.
Yes.
Tutakuwa na teachings za hizi vitu. Nataka nifungue akili ya ndani ya watu. Wacha kupigana vita yenye hawajui. Tunataka tufungue watu akili ya ndani. Na Mr. Pashwa, so far the miracles mimi nimewitness Mungu amefanya kwa watu mimi nimesaidia ni mingi. Mpaka hata wanaambia Mungu, "Daddy, enyewe unanipenda." Because akifanya miracle those people wanarudisha mkono ambayo inanifanya siwezi lala njaa. Unaona? Wanarudisha mkono, wanasema, "Man of God, ulitusaidia nini nini." So wanarudisha mkono. Na kuna wengi sana ambao wana watch hapa and they have been watching me day in day out. Wanafikiria, oh, ni mganga sijui nini, ataenda kwa njia za giza. Njia za giza gani? I serve the living God. Wacha niwaambie siri yenye hamjui. I serve the living God. Ule tu baba mmoja mwenye hii mnaomba, but mimi niko na style yangu. Najua vile naendea daddy. Unajua hata mzazi kama unataka kitu kwa daddy yako, kuna vile unaweza muendea. You come with good results, unamwambia, "Daddy, nilikuwa number one, nini nini." So the father ukimwomba kitu anakupea. So I know how I go to my God.
Okay.
Yeah, so kila mtu akuwe na tactic yake, ajue vile ataendea baba yake, na I am his servant. All spiritualists. Ukipata spiritualist mwenye anakuambia njoo kwangu, ukifika kwa mlango anakuambia ingia na nyuma, that one is not a spiritualist. Huyo si spiritualist. Spiritualist tunafuata the laws of God. Na tunaishi, mimi kama mimi naishi maisha ya Biblia ya kitambo, Old Testament. Alafu naishi traditional life. Traditional life ni whereby, Mr. Pashwa, for example, nimekatwa hapa na mabati na sina pesa ya kwenda hospitalini, ama ile dawa ya hospitalini imani yangu inaniambia nisiitumie, then nione hii matawi, kitu niambie sugulia hapo, nisugulie hapo, hii matawi itapona. Nitasugua na hiyo matawi, Mr. Pashwa, na definitely there is an impact itatokea, huenda nitapona. Unanisikia? So I live traditional and Old Testament life. That is me. So watu wengi sana wamenipigia simu, mtu anakwambia nitumie. By the number, watu wa ng'ambo mnitumie pesa. Send me money by the way, watu wa ng'ambo. Kwa sababu mnaniuliza majina yangu, mtu anajaribu kutuma pesa na World Remit, anaandika Wiseman Clinton. Ukitaka kutuma pesa toa jina Wiseman. Wiseman niite sasa mimi. Ukitaka kunitumia pesa andika tu Clinton Shim. Send money. Kwani ukituma hata 500,000 utakufa? What is 500,000? Na uko na shida mingi. Some people hata sio uitishangi pesa, then wanaanza kushtuka, ah, kwa nini huyu jamaa niitishi pesa? So wanaanza kuwa worried, wanauliza, unanisaidia aje na uniitishi pesa? Namuuliza, Can your money solve your problems? You know some people think that way. Can your money solve your problems? Hata ni kuitisha pesa ni ya kufanya tu kazi yako. But I cannot charge you kwa kusaidia Mr. Pashwa because money cannot solve problems. Kama pesa ingekuwa ina solve problems, Magufuli, Kenyatta, Kibaki, Moi wote wangekuwa hai. Because those people had money. Hata wangebadilisha their body parts na kila kitu na waendelee kuishi. Money can never change problems. Wewe tumie pesa, mimi nikule, nisafiri kwa mandege, niache kutumia magari, nifanye nini and so on. And we call it a day. Na mimi nikusaidie kusolve your problems. Namba ndiyo hiyo pale kwenye comment section ya kwanza. Hiyo namba ya kwanza ya 0706 052199. Nipigie simu. Na before mpige hata muni nini bwana, muni muangalie kama nimekula ama sijakula.
Upate maji.
Nipate maji. Ala.
Okay.
Kwani manguo navaa mnataka mtu mmoja akuwa anashona tu? Even Mama Noel is ako na watoto wengi saa hii. Ako na watoto wengi, tusimwachie tu kazi yote. She is really doing a very nice job.
Oh, She's the one dressing you?
Mami. No, mami, I call her mami. She's the one who dressing me. Niko na nguo ngapi pale kwa drawer? The last ones nimetoka naye nikakuonyesha. Amenishonea masuti mpaka hata naogopa kuvaa because people will think I'm big, I'm that much rich. Which rich am I? I'm rich inside. Kwa sababu mimi nikianza kuvaa hapa Mr. Pashwa, people will think I'm a fashionist. And many women will start coming my way. Na nyinyi wanawake ambao mnakuja DM yangu kunitafuta, I told you I'm seeing a certain girl, a Kamba girl. Very soon I will introduce her here. Kama uko pale you think that unataka unijaribu kwa njia ya nyuma ati tuoane, I'm sorry, I'm seeing someone already. I will introduce her to Mami first. Mami akiapprove nitawaletea hapa kwa media. Cut the camera, cut the video.
Okay, thank you so much for your time.
Yes.
We shall host you again and again.
Thank you.